Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatano tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 51 mpaka 56. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni waangamize, kama Eliya naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya, akasema, hamjui ni roho wa namna gani mlio nayo? Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 43 na 44. Somo letu linatudhihirishia kuwa Yesu aliyaishi yale aliyoyafundisha. Wayahudi na Wasamaria walikuwa maadui wa jadi, walikuwa hawakutani kwa amani. Injili ya Yohana sura ya 4 aya 9 inatuonyesha uadui huu. Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Yule mama ambaye Bwana alikutana naye kwenye kisima cha Yakobo kule Samaria, ndivyo alivyomwambia. Wasamaria walikuwa hata hawaruhusu Wayahudi wapite kwenye nchi yao kwenda kuhiji Yerusalemu. Yesu kwa kutuma wanafunzi wake kwenda kumtayarishia mahali kulikuwa ni kunyosha mkono wa urafiki na hao maadui wa jadi. Alitaka kutanguliza kuvunja uadui utakaovunjwa na msalaba baadaye kidogo, kama tunavyosoma, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa Kiambaza cha kati kilichotutenga. Barua kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 14. Walipokataa kumpokea, Yohana na Yakobo wakamwomba moto uagizwe kutoka mbinguni uwaangamize. Alikataa. Alisema, Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Hakuja kuangamiza waovu au wadhambi, bali alikuja kuangamiza uovu, dhambi. Na dhambi au uovu unaangamizwa kwa kuwapenda na kuwaombea wadhambi na waovu. Ndiyo maana anamwambia Petro alipojaribu kumtetea usiku alipokamatwa, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Mathayo 26 aya ya 52. Na yeye akiwa juu ya msalaba aliwaombea watesi wake akisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Yeye ambaye ni mkombozi, haikuwezekana aangamize watu hata kama hatumii panga au mkuki. Waliomuua walitumia mikuki, nyundo, misumari, lakini yeye analeta watu kwake kwa upendo. Ndiyo maana imani yetu inapaswa kutokuwa na msamiati wa neno chuki, bali ni msamiati wa neno upendo, kama anavyotuagiza akisema, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.